Toa pesa ya wazee. Sasa hii enda hata Luo Nyanza huko. Kuna mzai ako na 8 years. Ikifika end month, huyo mzai anasema ningekuwa na 6000 na huyu Ruto, huyo Ruto. Ukikuja tena Nairobi, kuna kijana ameoa na hana kazi. Bibi anataka kuzaa. Na matemio huru watu walikuwa wanazaa na linda mama. Yeye pia analia Ruto. Sasa uko na kika Ruto atafaulu? Hakuna, Ruto hawezi faulu. Maombi pia ya bachelor, mtu hajaoa, alikuwa na kazi ya kazi mtaani. Huyu jamaa hana kazi. Yeye pia analia mambo ya Ruto. Ruto mimi tunajua hata kwa nyumba yake huyu jamaa hana amani. Hata Biblia anasema beta ukule mboga lakini ukuwe na amani kuliko kula nyama mahali kuna kelele. Ruto anakula nyama kwa State House lakini kelele tupu. Niko na hakika ukipima Ruto, Ruto amekata kama 25. Eh? Hata mimi at least sura yangu ukiangalia unasema huyu jamaa alipaka mafuta. Lakini Ruto ukiangalia huyu jamaa hata masaa walikuwa kwa mkutano huko kwa matanga, Ruto anatetemeka. Anytime unaweza kusikia breaking news, huyu jamaa yuko. Hata wakisema tuombee wa Kenya, hata wa Kenya waombee Ruto. Mtu kama mimi siwezi kubali mpaka huyu jamaa akuje aombe wa Kenya, aseme vitu zote alishafanya, ndiye sisi tutakubali kuombea huyu jamaa. Lakini if not, hakuna mtu atakubali kuombea jamaa. Juu kama saa sukari ni 200 na mtu anafanya kwa kibanda anafanyia 200 na sukari ni 200. Sasa huyu mama atalamba sukari juu hata bei ya maji pia ameongeza. Sasa sasa anasema tena, umejua kitu lazima tuseme tu kweli. Hata kama karao wako hapa, aseme tu hata kama utashika watu. We kuja tu ushike Kennedy Songa, lakini mimi nakumwambia tu kweli. Siku yako ya kifo ikifika, imefika. La, tena ikiandikwa, ule karao ndiye atakupiga risasi. Hata uende wapi? Uende hata Jamaica, ukirudi Kenya hapa atakupiga risasi. Kama iliandikwa utashikwa kwa hii bunge, utashikwa. Hata ufanye nini watakutoa katikati ya watu hivi. Sasa karao wawache kupima watu. Watu wa kuenda kwa maandamano, sasa pia wanakatwa 3%. Hiyo pesa inaenda wapi? Karao anashika watu, anakaa kwa nyumba ya mabati. Eh? Na tena nyumba ya mabati umejua huwezi weka hata kitanda ya 6 by 6. Sababu gani wanaweka kitanda katikati? Anajua akiweka karibu na huo anaweza dungwa na kitu. Na kufa. Makarao pia lazima tumwambie tu kweli. Sasa madaktari pia Raila Odinga akitangaza maandamano, tuende wote. Hata mimi there's no need kungoja Raila Amolo Odinga. Hata sisi vile tuko hapa tunaweza panga maandamano. Juu hata Raila sasa anaweza sema yeye ameresign. Hataki mambo ya siasa na ameachana naye kabisa. Sisi utaenda ulazimisha Raila Amolo Odinga aende kwa barabara? Hakuna. Sasa sisi tumeshajua barabara. Eh? Tumeshajua watu wanasemanga maandamano iko kwa article fulani fulani. Ukishajua sasa mbona tuendi? Mbona tuendi? Mimi tunataka kumwambia Ruto. Ruto upende usipende. Ruto ako na majigambo. Ako na majigambo mingi. Na anadanganya Wakenya mara mingi sana. Mingi tunasema ukiangalia Biblia kuna prophet of Baal. Eh? Kuna tena Nebukadnezar, ukisoma story yake ndiye kama Ruto. Alikuwa anaweza kujigamba. Eh? Alikuwa anasema yeye ndiye Mungu. Yeye ndiye kusema. Lakini at long last alitupwa kwa msituni. Akaanza kukula nyasi.
Kula nyasi na mdomo.
Ndiye vitu Ruto anaona saa hii. Yeye atakuwa president lakini hakuna amani atakuwa nayo.
Haleluya!
Hakuna amani hata moja Ruto atakuwa nayo. Lazima rudi kwa wananchi.
Story ya Nebukadneza.
Alafu toka akisharudi ni Kenya, hata watu wanasema ati bei ya unga itarudi chini. Wewe umelima wapi? Wewe umelima wapi? Unategea ile mahindi ya mama ya Songa hati akishalima huko nyumbani akuja use. Sisi hatuusangi. Hiyo ni ya family, tutakula. Wewe kama hujalima vile Ruto anasema, jua na mimi nasema, unaona njaa kuanzia mwezi wa 8 hapo Desemba, Wakenya wengi watakufa juu ya njaa. Na kitu jue, kama unaenda kazi, sasa hii watu hawana kazi. Na ujue kama unaenda kazi, wewe mwenyewe unaenda kazi. Kitu jue, watu watakungoja kwa barabara pale. Utapata watu watano wanakungoja. Mtu anasema, we songa songa, leo umetoka na ngapi? Hiyo thao tunagawa, tunakuachia 400 na sisi tuenda 600, wale wanakuua. Hakuna mtu atalala njaa. Na wewe unaenda kazi. Hiyo alafu ukiangalia kabineti ya Ruto kidogo tu. Kabineti ya Ruto Mimi niko na number 1 up to 10 characteristic ya cabinet ya Ruto. Number 1, wako na majigambo. Number 2, wako na tamaa. Number 3, wanajipenda. Yaani watu wanafanya mapenzi kwa hiyo cabinet ya Ruto. Huyu anaona huyu mama ni mzuri, huyu anaona huyu mama ni mzuri. Sasa hawezi fanyia Wakenya kazi. Number 4, hakuna mtu anaweza pea Ruto advice. Sasa kusema tu kweli, ukisema Omanga anaweza pea Ruto advice? Hakuna. Hakuna vile wanaweza saidia Wakenya. Ruto alisema tupande miti. Sasa hiyo contract iliisha. Tujui amepeleka wapi. Ruto lazima urudi kwa Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga mingi tunasema usiwahi kusalimia Ruto tena. Ukisalimia huyu jamaa, huyu jamaa atapona. Usiwahi kusalimia Ruto tena. Hiyo ni warning na kupea Raila Amolo Odinga. Usiwahi kusalimia Ruto tena. Kuanzia leo hii ikuwe kama opponent na opponent. Wavurute pande hii, tuvurute pande hii, tupatane katikati. Asanteni.